Kutokana na mchezo wa Ligi Kuu Bara kuendelea hivi leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga watamenyana na Azam FC majira ya saa 12:30 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Azam atakuwa ni mgeni wa Yanga katika mchezo huo wa mzunguko wa sita. Na kwa taarifa tulionao ni kwamba tayari mastaa wa matajiri hawa Chamazi wametengewa kitita cha fedha mezani kama watashinda mechi hiyo. Taarifa hiyo ambayo imepenyezwa na mmoja wa viongozi wa juu wa Azam ambaye jina lake tumelihifadhi, amesema tajiri wa kikosi hicho Yusuf Bakhresa ametenga zaidi ya shilingi milioni 500 kwa timu hiyo kama itaifunga Yanga leo. Nikimnukuu anasema, miongoni mwa mechi muhimu kwetu ni pamoja na hii ya Yanga. Tunataka kushinda ili kuendelea kukaa juu kwenye msimamo. Na nikwambie tu, kila mtu ndani ya timu anaitaka mechi hii. Tajiri tayari ameahidi zaidi ya shilingi milioni 500 kwa wachezaji na benchi la ufundi kama tutashinda. Unaona ni mechi rahisi, alisema kiongozi huyo. Azam imekuwa ikikutana na ugumu dhidi ya Yanga katika mechi 5. Wanachamazi hao wameambulia sare moja tu, kufungwa 4. Azam FC ambayo ipo nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa na alama 13 baada ya mechi 5, huku Yanga ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi zake 12 na nafasi ya kwanza ipo Simba yenye alama zake 15 baada ya michezo mitano. Kwa haya na mengine mengi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Langu jina Debora Munisi.